Tabia ya nne kati ya tabia 12 ambazo ukiziishi utafika mbali sana. Tabia ya nne, tunaendelea na tabia ya nne. Fanya mambo kwa ubora. Tabia ya nne, fanya mambo kwa ubora. Hakikisha kila unalofanya unalifanya kwa kiwango cha juu na kwa ubora zaidi. Chochote kile unachokifanya ni tabia yako. Chochote unachokifanya ndicho kinachojenga tabia yako. Kwa hiyo hakikisha unafanya kwa ubora zaidi. Lakini pia hakikisha unaijengea iwe tabia yako, yaani iwe ni tabia yako kufanya vitu kwa ubora. Ili kufanya mambo kwa ubora, inatakiwa uijenge iwe ni tabia yako endelevu, na kila mtu awe anajua kuwa wewe ni bora katika kile unachofanya. Usifanye mambo kwa kulipua kwamba una haraka na hatimaye ukajikuta unakamilisha unachotaka kukifanya kwa uharaka wako. Hapana. Avoid your high expectations. Matarajio makubwa ambayo uko nayo ndani ya fikra zako, jaribu kuya minimize, kuyapunguza, alafu uende kwa utaratibu kwa kufanya kitu kiwe bora zaidi. Wenzetu walisema haraka haraka haina baraka. Kwa namna nyingine, ukitafsiri vizuri hii itakupa matunda chanya. Siku zote kumbuka kuwa hakuna mtu anayetaka vitu vya kawaida, vya average, common. Hapana. Iwe ni bidhaa ama huduma, kila mtu anataka vitu vilivyo bora, ikiwemo na wewe mwenyewe. Hivyo unapofanya mambo kwa ubora, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye. Hapa nitakupa vitu viwili. Kitu cha kwanza, unaongeza thamani. Kuna vitu ambavyo lazima vitokee. Jambo la kwanza, unaongeza thamani yako wewe mwenyewe. Thamani yako na kile unachokifanya katika soko hutegemea ubora wako. Ndio maana unaweza kuwa na bidhaa zinazofanya kazi ile ile kwa mnunuzi, lakini moja inauzwa kwa bei kali na nyingine kwa bei tofauti. Manake hii ina bei nyingine na hii ina bei nyingine. Lakini pia unaweza kuwa na watu wenye elimu sawa na wanafanya kazi katika kampuni moja, ila mmoja analipwa pesa nyingi kuliko mwingine. Kwa nini? Ubora wako ndiyo thamani yako. Kama unataka kuongeza thamani, basi kuanzia leo usikubali kufanya chochote chini ya ubora katika mazingira yoyote yale. Kitu cha pili ambacho kitatokea, unavutia watu wengi zaidi. Hivi umeshawahi labda kujiuliza kwa nini watu maarufu kama vile wasanii, wafanyabiashara wakubwa na wengine maarufu ambao unaofahamu wakitokea mahali kila mtu anataka kupiga picha na wao? Yaani anakuwa anatamani apige nao picha au achukue namba ya simu. Ushawahi kujiuliza? Ni kwa sababu wamefanya mambo yao kwa ubora sana kiasi ambacho kila mtu anataka kujiambatanisha nao, na hii ndio inavutia watu wengi zaidi kununua bidhaa ama huduma ambazo wewe unatoa au chochote unachokifanya. Wewe pia unahitaji kutumia mbinu hii. Kadri unavyofanya kwa ubora ndivyo utakavyovutia watu wengi zaidi kutumia bidhaa au huduma unayoitoa, na ndivyo itakavyokurahisishia kutimiza malengo ulionayo katika maisha yako. Kitu muhimu katika kufanya mambo kwa ubora ni kujiwekea nidhamu kwamba bila kujali mazingira yoyote ama unalipwa kiasi gani kwa sasa, basi wewe utakuwa ni mtu wa kufanya kila kitu kwa ubora wa hali ya juu. Jijengee hiyo tabia, utafika mbali sana. Usisahau kusubscribe, like, pia weka komenti yako hapo chini tuendelee kujifunza. Usisahau kushare kwa mwenzio, ndugu yako, rafiki yako, na yeye aendelee kuyapata haya maarifa.
Tuendelee na tabia ya tano. Iangalie tabia ya tano katika sehemu ya tano, tuendelee kujifunza.